Alhamdulillah, alhamdulillah alladhi bi ni'matihi tatimmu salihat. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli wa ba'd. Watukufu wa Kiislamu, kwanza nimeitwa jina kubwa, lakini ukiniangalia hata sistahiki kuitwa jina hilo, lakini si kwa vile nimeitwa na kuja kutoa nasaha, si kutoa mawaidha. Alhamdulillah. Watukufu wa Kiislamu, Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema katika Qur'ani, a'udhu billahi minash shaitani rajim, fabima rahmatin min Allahi linta lahum walau kunta faddan ghalidhal qalbi lanfaddu min hawlik ila akhir al-aya. Watukufu wa Kiislamu, Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuambia sababu ya rehema za Mola wako wewe Muhammad, lintalahu, umekuwa laini kwao, kila wanavyotaka wanakufanya, wengine wanakupenda, wengine wanakuchukia, lakini wote ni wako. Lintalahu walau kunta faddan ghalidhal qalbi lanfaddu min hawlik, na lau ungelikuwa ni mkali, ungelikuwa mkali Muhammad, mwenye moyo mgumu, wangelikukimbia wote wakakuacha peke yako, wakawa hawakuthamini tena, hawakupendi, lakini kwa sababu ya huruma, kwa sababu ya ulaini wako, wao wamekukubali na kukukimbilia. Hizi ndio tabia za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume alikuwa hana machuki, watu wanamuudhi, wanamsumbua Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini yeye anakuwa nao karibu. Hii ndiyo akhlaqi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nini tunaiga kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam? Haya ndo ya kuiga, haya ndo ya kuchukua kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Allah anamwambia wasamehe hao na uwaombee msamaha. Wameshamuudhi, wamempiga mpaka wakamtoa damu, lakini anaambiwa wasamehe, waombee dua. Allahu akbar! Yani maudhi, ukiangalia waliomuudhi Mtume sallallahu alaihi wasallam wanampiga mpaka anatoka damu. Tena wameanza kwao kabisa Maka, wamemsumbua watu wake wa karibu, walimuudhi kweli kweli, Maka pale wanamsumbua Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini yuko imara Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na angeiangalia tabia ya watu wa Maka na akawa mkali, watu wangemsoma vingine, lakini akakubali kutukanwa, akakubali kusingiziwa, akakubali kuitwa majina yaliyokuwa hayastahiki kuitwa binadamu, kwa sababu anaangalia mbele Mtume sallallahu alaihi wasallam, anaangalia vipi kizazi kitakachokuja baada yao. Na ndiyo maana baada ya kuondoka Maka anakwenda Madina, alienda Taifu kwanza kwa wajomba zake, anakwenda Taifu kwa maniaba ya kwamba ataenda kupokewa vizuri, lakini wallahi Taifu walimpiga kipigo hakivumiliki kwa kawaida ya sisi. Lakini baada ya kuanguka Mtume sallallahu alaihi wasallam na kuzimia, Jibrilu anafika kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam na malaika wa majabali, anamwambia Muhammad, nimetumwa mimi nije kwako kuwaangamiza watu wa Taif, lakini nichukue amri kutoka kwako. Kama mimi ningelisema usichelewe hapo, fanya haraka. Lakini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anamwangalia Jibrilu, anasema Rabbi ighfir qaumi fa innahum la ya'lamun. Allah, wasamehe watu wangu kwa sababu wao hawajui, wameshaniudhi sana, wameshanipiga, lakini ya Rabbi wasamehe, hawajui thamani yangu wala faida ya kuletwa kwangu. Wallahi Allah anawasamehe watu wa Taif. Ndugu zangu Waislamu, hizi ndiyo tabia ambazo sisi tunatakiwa tuige, tuchukue, sio misimamo ukaonekana kwamba wewe una msimamo wa dini ukajifanya una msimamo na kusumbua wenzako. La, sio tabia za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Angalia watu waliomuudhi. Wewe Muislamu mwenzako anaswali swala tano, anatoa sadaka, pengine anafanya kheri mbalimbali, lakini kwa imani yako au kwa itikadi zako unaona si chochote si lolote, unafikia kumwambia hana kheri yule, yule ni mtu wa motoni. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema yassiru wala tuassiru, wabashiru wala tunafiru. Anasema yassiru, yafanyeni wepesi, yafanyeni mambo yawe mepesi, msishikilie. Unasema huku mimi nimeshikilia kwa sababu nimemsikia fulani. La, unashikilia msimamo, unawatukana wenzako. Ndugu yangu Muislamu, yasiru, Mtume anasema wala tuasiru, wala msifanye uzito, msiyafanye mambo kuwa mazito, dini msiipe uzito. Wabashiru, na watu wapeni bishara njema, wabashirieni watu kheri. Wala tunafiru, wala msiwakimbize. Leo watu wanawakimbiza misikitini wazao wao, watu wanawakimbiza madrasa weza wao, watu wanawahamisha madrasa Watu wanasoma kwa mwalimu fulani, msende kwa mwalimu fulani eti anasoma maulidi. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Haya, hizi sio tabia za Mtume. Wabashirieni watu kheri, wala msiwakimbize. Ndugu Muislamu, lazima uangalie tabia za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Usiwe mkali kupita kiasi. Wewe kubali yanayosemwa, hapo utapata uigo mzuri kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini ukiwa mkali, ukiwa mwenye roho mbaya, bora watu wakuite una roho mbaya, lakini wewe acha roho mbaya, sababu hawezi kuridhika mtu chochote utakachokifanya we, hata umpe kula kila siku, yeye atakutaja kwamba una roho mbaya tu. Hariziki binadamu. Ndugu Waislamu, tuthamini walimu, tuwathamini walimu kwa sababu wao ndio kioo cha jamii, ndio taa. Sasa wewe unaisumbua taa mpaka inazimika, wapi utaelekea? Giza totoro, giza totoro, unaelekea wapi wakati taa umeshaifanyia mtihani mpaka imezima? Unaelekea wapi? Utajikwaa. Ndugu Waislamu, tuthaminini walimu. Imam Ahmad bin Hanbal alikuwa akimthamini sana Imam Shafi, ni imamu wake, ni mwalimu wake. Kwa hiyo alikuwa akimthamini kweli kweli. Alifikia siku ghasala qamisan li Shafi'i, aliifua kanzu ya Imam Shafi, wa shariba almaa alladhi ghasalahu bihi, baada ya kuifua ile kanzu akanywa maji yale ambayo ameifulia kanzu ile, kwa sababu amemthamini na anatafuta utukufu kupitia Imam Shafi. Sisi leo tumewatupa walimu. Aliyesomeshwa na mwalimu wa mwanzo anasema ah, huyu siye, nachagua huyu huku, aliyenipa nahau, aliyenipa balagha, aliyenipa swarfa, huyu ndo mwalimu anayejua. Lakini aliyesomesha alifu, sasa hata sijui akili ya kibinadamu, maana huyu aliyeanza ndo aliyepata shida kweli kweli, aliyeanza ndiye aliyesumbuka. Leo unakwenda kwa mtu umejua kila matamko ya Qur'ani, nasema yule hajui. Hii sio adabu, ndugu zangu Waislamu. Tuwe na adabu kwa walimu wetu, tuchukue taaluma ile ambayo italeta manufaa, tuache taaluma ambayo inaleta faraka katika jamii. Ndugu yangu Muislamu, zinduka, huu ndio muda wetu wa kutafuta elimu yenye manufaa, na tuache yale maelimu ambayo yanakuwa hayaeleweki katika jamii. Huu si muda wa kusema mengi, ndugu zangu Waislamu. Yapo ya kusema mengi, lakini huu ni muda wetu sote, sio wangu peke yangu hapa. Tunataka tuseme, tunataka tusome sote. Ndugu zangu Waislamu, kwa kumalizia, tujitahidini, narudia tena, kuthamini walimu. Walimu, tukiangalia mitandao, tukileta fikira, wanakufa kweli kweli walimu. Kila siku wanakufa mashehe, sisi tunacheka wajinga. Jamani, tujitahidini kuchukua elimu, tuchukueni elimu yenye manufaa, tuchukueni Tabia zilizoachwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Fasadun kabirun alimu mutahattik wa akbaru minhuma jahilun mutanassi huma fitnatun fil alamin adhim. Ndugu Waislamu, naomba nifikie hapa. Haya machache niliyoyazungumza, nililopatia si kwa utaalamu wangu wa kuzungumza, bali ni taufiki ya Allah subhanahu wa ta'ala. Niliyokosea sikukusudia hata moja kukosea, ila Allah subhanahu wa ta'ala amenifanya nikosee kutokana na ujinga wangu. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, tusome tuondoshe ujinga katika jamii. Wa hadha salamu.